Shule zikifunguliwa leo, wanafunzi wa shule ya Muguongo katika wadi ya Marmanet, Laikipia Magharibi, kaunti ya Laikipia wako katika njia panda baada ya wazazi kuandaa maandamano ya kutaka mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Mwaniki afutwe kazi kwa madai ya usimamizi mbaya. Wazazi waliokuwa na hasira na watoto wao walivamia shule hiyo huku wakiwa na mabango yenye maandishi ya kumkashifu mkuu huyo wa shule kwa uongozi wake mbovu. Wanadai kuwa kwa zaidi ya miaka 10 chini ya uongozi wake matokeo ya shule hiyo yamedorora, na wanapotafuta maelezo ya kipi kinachoendelea wanaambiwa wahamishe watoto wao katika shule nyingine ikiwa hawajaridhika.
Kaniambia ile pesa serikali inatuma kwa kila mwanafunzi wa JSS ni shilingi 12, ili hali ukienda kwa shule yenye iko hapa.
Kemari na kuna hii sasa shule siko hapa hivi. Mimi nilitoka hii shule mwaka 2004 na ile choo niliwacha pale mpaka wa leo haijaijengwa ingine. Watoto wanaenda wanaanguka ndani. Pia nini iko pale inatusaidia. Kwa hivyo tunasema hivi mwalimu Derito na huyo mkubwa yake wote waende nyumbani.
Na yeye mwenyewe, yeye ameletwa hapo shule, amepigwa transfer karibu mara moja, akarudi tena kwa shule hapa, akawa deputy headmaster, na anakuja kupeana taarifa kwamba msasi, tafadhali, hii shule masomo iko shule. Yeye ni nani? Na yeye ni mkufunzi ya hiyo shule. So what is there? Tunataka kama kweli serikali atakubali maito yetu, kwa sababu tumelalamikia kwa muda mrefu, tumeenda paka kwa hiyo kama wasasi, simu inapigwa kupaka kwa headmaster 1 2 3 walikuwa wamekuja kuleta malalamiko. Sasa imefika sisi mwisho, na sisi tunasema sio leo tu peke yake, na hakuna mtoto atakuja shule.
Tuangazie masuala mengine. Taasisi ya kijamii.